Hii inasaidia hata kwa trust, kwa sababu kama mtu kama Betway ambaye ameweka kiasi cha fedha kila mwaka ama kiasi hicho kwa miaka mitatu cha bilioni 20, kutangaza matumizi ya klabu, maana yake utakuwa unamjengea hata yeye imani, anaona kwamba yes, hii hela ambayo nimeiweka kwanza inatumika katika mazingira ambayo kila mtu anaona na kila mtu anakuwa accountable. Kwa hivyo yale maneno ambayo huwa tunayasikia kwenye mataifa mengine ambayo siku hizi hatusikii huku kwetu Tanzania kwamba fedha zinaweza zikawa zinatumika vibaya, yanakuwa hayapo. Kwa hiyo that way hata yule commercial partner wenu anakuwa anaridhika kuona kwamba mimi hela ambayo naweka hapa inatumika vizuri, inatumika kwa transparency, inatumika katika mazingira ambayo hakuna ubadhirifu wowote.
Kwa pesa hizi ambazo zinaendelea kuingia ndani ya klabu ya Simba, unatamani kuona usajili wa namna gani unafanyika ndani ya klabu hiyo ya Simba?
Of course kwa mtu yoyote ambaye anaisupport Simba anatamani kuona Simba inafanya vizuri uwanjani kwa sababu core business ya Simba, biashara mama ya Simba ni mchezo wa mpira wa miguu ambao unachezwa kwa dakika 90 katika uwanja wa mchezo wa mpira. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanafanyika katika klabu ya Simba, lengo kuu ni kuipa timu nguvu katika michezo yake inapochezwa uwanjani. Kwa hiyo unapozungumzia udhamini, obviously mategemeo ni kwamba Simba itafanya usajili mzuri kama ambavyo ilifanya tu msimu uliopita, kwa sababu watu wanasahau kwamba hii ni klabu ambayo ilikuwa ni finalist wa michuano ya CAF Confederations Cup kwa mara ya pili katika historia yao walikuwa wanafika fainali ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia usajili, unapoona kwamba umefanya usajili alafu timu ikafika hatua ya fainali ya michuano ya Afrika ambayo wote tunajua kwamba sio michuano miepesi kwa njia yoyote ile, unaona kwamba lengo limetimia na definitely watu kama Betway wamevutiwa na hilo na wanategemea kupata mwendelezo katika hilo. Kwa hiyo mategemeo hata yao ni kwamba klabu itaendelea kufanya vizuri as a football club, na unapozungumzia klabu kufanya vizuri ni kuwa na wachezaji bora. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, mategemeo sio tu ya kwangu mimi as an individual, bali ya commercial partner ambaye amewekeza kiasi cha bilioni 20. Mategemeo yake ni kuona kwamba klabu inafanya vizuri uwanjani pengine kuliko sehemu nyingine yoyote.
Ahmedally alisema kwamba Betway wamechagua mabalozi ambao ni wenzao kwa maana ya mashabiki wa Simba. Ili pia wanalizungumzia.
No, sio siri, sio siri kwa sababu mimi nadhani sio kujipakulia minyama, lakini mimi ndio mwandishi wa kwanza prominent wa michezo ambaye nimetangaza interest kwamba mimi ni shabiki wa klabu gani, na nadhani ni trend ambayo nimeiset kwa sababu tunaona siku hizi hata watu wengine wameanza kuwa huru katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwa sababu hizi ni brand mbili ambazo ziko katika nafsi yangu. Betway ni watu ambao mimi nafanya nao kazi kwa muda sasa, na Simba ni klabu ambayo naiunga mkono katika nafsi yangu kama shabiki. Kwa hiyo it's a match made in heaven unaweza kusema.
Sawa, nikutakie
Geoff, kuna mapenzi gani pale unapoona timu yako ukiwa kama shabiki inakuwa inafanya vibaya uwanjani ama haitopata matokeo, hususan pale unapokutana na mahasimu wao?
Yeah.
Huwa kitu gani ambacho huwa kinawajia na kuona kwamba timu yako pendwa inakupa furaha kwa muda wote?
No, mimi ni shabiki wa mpira wa miguu. Kabla ya kuwa shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa mchezo. Kwa hiyo unapokuwa shabiki wa mchezo, lazima uelewe mchezo na uwe umejiandaa na matokeo yake. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye umejiwekea kichwani mwako kwamba wewe klabu ambayo unaishabikia inashinda mara zote, that means haujui football, kwa sababu sio kila siku utashinda. Kuna siku utacheza vizuri, utashinda, kuna siku utacheza vibaya, utashinda kibahati, kuna siku hautoshinda. Ni jambo la kawaida ambalo sio mimi tu, hata wale ambao wanashabikia timu zingine wanalazimika kukutana nalo kwa ulazima, kwa sababu hiyo ndio nature ya mchezo. Ni kama bondia tu anapopanda ulingoni, ni mabondia wachache sana huwa anaanza career yake alafu anamaliza akiwa na unbeaten record. Kwa hiyo mimi hainisumbui sana kwa sababu naujua mchezo na najua kwamba mazingira ya kushinda ama kupoteza sio mazingira ambayo yanadumu milele. Watu ambao wako very critical na Manchester United ni mimi, kwa sababu ndio timu ambayo inaipenda. Ni kama mtoto wako akiwa hafanyi vizuri shuleni, huwezi kumdisown au huwezi kumkataa kwamba katafute mzazi mwingine kwa sababu hufanyi vizuri shuleni. Utakaa naye na kujaribu kupata solution. Kama ni bidii kidogo imepungua, utamtafutia tuition. Kama ni anahitaji kupunguza labda mchezo, ni hivyo. Kwa hiyo mimi hainisumbui kwa sababu football iko hivyo. Ndio maana hata timu inapokuwa haijashinda ni nafasi ya kujifunza na utashinda wakati mwingine, kwa sababu football haiishii siku hiyo ambayo timu yako imepoteza.
Umezungumzia kama mdau wa mchezo na shabiki wa Simba, pengine labda ndani ya misimu hii minne Kupoteza dhidi ya Young Africans, unaiona pengine labda ni kipimo sahihi kuelekea kwa msimu ujao na kuwapa furaha mkiwa kama mashabiki?
Yeah. No, unajua mimi nina umri wa miaka 38. Nimeishi katika kipindi ambacho Yanga waliwahi kukaa miaka 7 hawajawahi kushinda mchezo wowote dhidi ya Simba. Kwa wale ambao ni wanafunzi wa historia wanaweza wakawauliza watu waliowatangulia na watakutana na hilo. Mara ya mwisho ukifuatilia katika historia ya mpira Tanzania kuanzia mwaka 2003 all the way mpaka karibu mwaka 2008, 2009, Yanga hakupata ushindi dhidi ya Simba kwenye walipata ushindi mara moja kwenye ya kombe la Tusker kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, ni kawaida. Naweza nikakutolea mfano mwingine, Arsenal ambao ni partners wa Betway, zamani walikuwa
Wanamhitaji.
No, hizo tetesi sio za kuzingatia sana kwa sababu Mpanzu ana mkataba na klabu ya Simba na ni mkataba ambao unamalizika mwishoni mwa msimu ujao. Kwa hiyo bado ataendelea kuwa Simba. Hizi narratives zingine sio vitu vya kuentertain kwa sababu havina ukweli.
Shukrani sana.
Bwana Kamanda, moja tusaidie. Ukisikiliza kipindi cha michezo cha Crown, kuna watu wanaamini wewe na Hansi labda huwaga mnakutana kabisa kwamba ni serious.
Yeah.
Ile ni kazi au ni sanaa mlioichagua kuwasilisha uchambuzi wa kipindi cha michezo cha Crown?
No, sio, I'm here to say kwamba sio kweli. Mimi na ndugu yangu wa dhati kabisa hatuna shida yoyote. Ni maoni tu ambayo kwa mtu yoyote ambaye ni shabiki wa football ama michezo anaweza kukutana nayo. Kwenye football unaweza ukabishana hata na baba yako mzazi, unaweza ukabishana na mama yako mzazi. Mimi nyumbani kwetu ambako natoka nilikozaliwa, dada yangu ninayemfuatia, yani akitoka yeye nafuatia mimi, ni shabiki wa Yanga na mimi shabiki wa Simba. Sasa unadhani tunaweka kuna muda tunakunjana mashati kwa sababu ya ushabiki? Hapana. Kwa hiyo ni opinions tu, ni opinions. At the end of the day tunaheshimiana, tunapendana kama ndugu na hakuna nafasi yoyote ya hisia negative kwa sababu ya hiyo. Ni kazi tu, na wakati mwingine hivi vitu unakuwa unajua vina, nikiwaibia siri kwenye media, wakati mwingine hivi vitu vinapangwa kwa sababu tunajua ni tuna deal na kwenye biashara ambayo tunahitaji attention ya audience wakati mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkastage kwamba bana, hebu leo tutengeneze ubishani ambao utakuwa intense ili tuchukue attention ya watu, lakini hakuna ugomvi wowote.
Bwana, shukrani sana Kamanda.
Shukrani.
Bwana mzee.